Recording in progress.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Leo ni siku njema ambayo Bwana amefanya. Nitashangilia na kumsifu. Napenda kumshukuru Mungu kwanza kabla sijaendelea kwa kuongeza mwaka mwingine katika maisha yangu. Ninamshukuru sana Mungu, ni muujiza na ninamtukuza yeye ambaye ameniwezesha. Kuendelea, napenda kuwakaribisha tena katika channel hii ambapo tunajifunza neno la Mungu. Tunaendelea na kitabu cha Ufunuo. Leo tunaenda kuendelea na sura ya 11 ya kitabu cha Ufunuo. Kabla sijaendelea, napenda kukushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho haya, wewe ambaye umesubscribe, ninakushukuru sana. Lakini vile vile ninakuomba basi ushare na wengine ili watu wapate kuyafahamu mambo haya yajayo. Ni mambo magumu kidogo kuyaelewa, lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu tunafundishwa, na tunapofundishwa basi na wengine nao waweze kuyafahamu. Kabla sijaendelea, nataka tu kufanya just a summary kutumia hii picha. Ni kwamba tribulation au dhiki kuu imegawanyika katika makundi mawili makubwa, matatu, tuseme matatu. Kwa hiyo kuna first half of tribulation ambayo ni miaka mitatu na nusu, alafu pana sehemu ipo hapo katikati, we are not, I cannot say ni miezi 6 ni miezi mingapi, lakini patakuwa na kipindi kifupi hapo katikati kinaitwa mid trip, ambacho hiki mid tribulation, kipindi hiki ndio kimekuwa covered kwenye chapter ya 11 mpaka 14. Kwa hiyo leo mambo tunaenda kuyaona kwenye chapter ya 11 ndio hiki kipindi hapa cha katikati kabla haijaanza hiyo Great Tribulation. Yaani mambo ambayo yalionekana katika first half of tribulation ilikuwa tu ni mambo madogo madogo. Mambo makubwa yatatokea hapa penye Great Tribulation. Mambo haya yameandikwa vizuri sana katika kitabu cha Danieli. Danieli ndio ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye alionyeshwa akapewa nyakati katika Danieli, soma Danieli 9, akaambiwa kutakuwa na times, time half a time ambayo ni 3.5 years, ambayo ni miezi 42, ambayo ni siku 1260. Kwa hiyo tunaendelea. Great Tribulation yenyewe itakuwa covered kuanzia chapter ya 15 mpaka 19. Kwa hiyo tunaenda kusoma kitabu chetu cha Ufunuo leo sura ya 11. Neno la Mungu linasema, wakaniambia imekupasa kutoa unabii. Sorry, tunaanzia mstari wa 10 tulipoishia wiki iliyopita ili tuweze kuunganisha na hii sura 11. Inasema hivi, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kama utakumbuka, miezi 42 ni miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo hapa ina maana kuna huyu ni Yohana anaambiwa akalipime hekalu. Hekalu gani? Kumbuka tulizungumza huko nyuma kwamba wakati wa mwanzo kabisa wa dhiki kuu, wakati mpinga Kristo atakaposimama, kitu atakachokifanya ataweka mkataba na wana wa Israeli. Wataruhusiwa kuabudu katika sanamu, katika hekalu, sorry, katika hekalu lao la Israeli ambalo sasa hivi ndio matayarisho yameanza ya kulijenga hilo hekalu, hekalu la tatu. Wanasema matayarisho yote yameshaanza. Kila kitu kiko tayari, just kuambiwa tu go set, wanaanza kulijenga hilo hekalu. Likimalizika, wao na kanisa likishaondoka, watafanya mkataba na mpinga Kristo ili waruhusiwe kwenda kusali hilo kanisa. Kumbuka sasa hivi pana mgongano, hata sasa hivi hekalu lililopo kule bado kuna mgongano na Wapalestina na nini vitu vipo, lakini kwa wakati huo wataruhusiwa kabisa kwamba hili ni la Waisraeli, warudi tena wamrudie Mungu wao, wao wanaenda huko, na Waisraeli watatoka duniani kote kwenda kuabudu katika kanisa hilo. Lakini ndio neno linasema hapa, kule nje ya ile hekalu, huyu Yohana anaambiwa asipime kwa sababu wameachiwa mataifa ili waukanyage huo mji mtakatifu miezi 42. Hii miezi 42 ndio hii kipindi cha pili cha dhiki kuu. Kwa hiyo wenyewe wana wa Israeli wataabudu katika ile hekalu Miezi 42 ya kwanza, yani nusu ya dhiki kuu. Ikifika ile dhiki kuu ya pili, mataifa yataruhusiwa kwenda kukanyaga. What does it mean? Yule mpinga Kristo ni muongo kwa sababu yule anabeba roho ya shetani. Ikifika miaka 3.5 atawageuka wana wa Israeli, ataruhusu mataifa mengine ambayo inaaminika kwamba wataongozwa na Warusi na Wairani kwenda kufanya vita na Israeli. Ndio hapa tunapoambiwa kwamba watalikanyaga, yaani wataenda kuwazuia tena wasiabudu katika lile kanisa. Neno la Mungu linasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Kwa hiyo kama tulivyoona siku 1260 ni miaka 3.5 tena. Ngoja niendelee. Nasema, na mtu akitaka kuwadhuru, moto utatoka katika vinywa vyao na kuwaua adui wao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo hivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Yaani watakuwepo mashahidi wawili. Hawa mashahidi wawili, hiyo ni picha tu. Watu wengi wanaamini ni wengine wanasema atakuwa Musa na Elia, wengine, lakini we don't need to kufanya assumptions yoyote, ila watakuwepo mashahidi wawili ambao Bwana mwenyewe atawainua. Hawa kazi yao Mungu anawasema, anawaruhusu, watakuwa wanatoa unabii pale hekaluni hizo siku za mwanzo hizi, hii nani dhiki kuu ya mwanzo, yani hii miaka 3.5 ya mwanzo, wenyewe watakuwa kazi yao ni kutoa unabii juu ya mataifa. Na watakuwa na nguvu, Mungu atawapa nguvu kudhuru watu ambao watajaribu kuwadhuru. Vinywa vyao vinakuwa vinatoa moto, na watakuwa wenyewe wanaweza wakasema mvua isinyeshe, mvua inyeshe. Wanaweza wakasema radi ipige, radi inapiga, tetemeko lije, tetemeko litakuja. Yaani watakuwa wanaipiga nchi. Umeona hapa inasema mstari wa 10 na mstari wa 6 inasema, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu, kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapo. Yaani watakuwa wanatoa utabiri kuwa, yani kama ushuhuda juu kwamba haya yote yanayotokea ulimwengu sasa hivi ni kwa sababu Mungu amekasirishwa na dhambi na watu kumfuata Mungu na huu ndio mwisho na mambo yatakuja mabaya zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na watu ambao hawapendi ule utabiri wao, watakuwa wanajaribu kwenda kuwadhuru. Hawa watu watakuwa na uwezo wa kutuma moto, wana uwezo wa kupiga mapigo yoyote wanayoyataka. Wanaweza wakasema aha, nchi fulani nini na nini, na wanatangaza nchi fulani iwe maji yake yote yageuke damu. Mungu atawapa uwezo huo, na hakuna mtu atakayeweza kuwaua katika kipindi cha kwanza cha miaka 3.5. Hao ndo mashahidi kama nilivyosema. Mstari wa 7 anasema hawa mashahidi hao wataendelea kufanya hivyo hata watakapotimiza ushahidi wao. Yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita naye, nao atawashinda na kuwaua. Kwa hiyo itakapofika muda ambao hiyo miaka 3.5 ikifika, yule mnyama ambaye ndio mpinga Kristo atafanya vita na hawa sasa, alafu atawashinda. Akiwashinda, mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku 3.5, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakaao juu ya nchi watafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Ni hivi watu watakaokuwa wamebakia, wengi wao watakuwa na kiburi, pamoja na kuwa watakuwa wamepata mapigo mengi sana, kama tulivyoangalia kati ya sura ya 5 na sura ya 9, njaa, mauti, nini, lakini bado watu watakuwa na kiburi, bado watakuwa hawamtaki Mungu. Kwa hiyo hawa mashahidi watakapokuwa wakitoa ushuhuda wao juu ya Mungu, ile ushuhuda utakuwa unawachoma moyo. Kwa wao watakuwa wanakasirika, yani wanazidi kukasirika, wanataka kumuua yule, hawawezi kumuua, wanaojaribu kumuua wanauawa, mpaka Mungu atakaporuhusu kwa wakati wake, yule mpinga Kristo ataweza kumuua yule mnyama.
Atakapomua yule mnyama, yule mpinga Kristo ndio atakuwa kama hero wa ulimwengu. Ulimwengu mzima utashangilia watakaokuwa wamebaki, kwamba hawa, yani wenyewe watakuwa wanawablame hawa kwamba hawa ndio waliokuwa wanasababisha mateso yote yaliyowapata katika hiyo miaka 3.5 ya mwanzo na sio Mungu. Yaani hapa ni kama watu wamepigwa upofu. Kwa hiyo hawa watakapokufa wenyewe wataamini yes, tutaishi kwa amani sasa, hawa wameshakufa. Kwa hiyo watakataa kuwazika hawa watu, wataachwa katika mji huo ambao neno la Mungu linasema huo mji unaojulikana kwa jinsi ya roho, Sodoma na Misri. Hayo ndio makao makuu ya mpinga Kristo yatakapokuwepo. Hawa sasa wataachwa pale kwa siku 3.5, mizoga yao imeachwa barabarani, watu wanaenda tu kuwaangalia, sijui ndio kutakuwa na kamera za namna gani, watu wanaenda kupiga picha, wanacheka, wanapeana zawadi, yani kama vile ushindi, kama vile sasa hivi watu wanapopeana zawadi wakati wa Christmas, wakati huo watu watakuwa wanapeana zawadi kwamba hawa watu ambao wameutesa ulimwengu wamekufa, bila kujua kwamba aliyeutesa ulimwengu ni Mungu mwenyewe. Mstari wa 11 anasema, na baada ya siku hizo 3.5 roho ya uhai itokayo kwa Mungu itawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, nao waliosaliwa wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbingu. Kwa hiyo tunaona hapa neno la Mungu linatuambia kabisa, baada ya hizo siku 3.5 roho ya uhai imetoka kwa Mungu mwenyewe na waingia wale mashahidi wawili. Wale mashahidi watainuka, itasikika sauti kutoka mbinguni inawaambia pandeni huku. Watapanda mbinguni huku watu wote wakiwaangalia jinsi wanavyopanda, including mpinga Kristo. Alafu patatokea tetemeko kuu na watu 7,000 watakufa, na waliosalia wataingia na hofu kuu, lakini ni temporary hofu. Ndio maana wapendwa, ninawasisitiza tena, toka nimetoka kusisitiza, kama hutaokoka sasa hivi, kuokoka wakati huo ni kugumu mno, kwa sababu hamna Roho Mtakatifu wa kukusaidia. Kwa hiyo hofu inakuingia kwa kipindi tu, unaamini kwa kipindi tu, unashindwa ku hold on mpaka mwisho, kwa sababu sasa hivi tunaye Roho anayetusaidia kwamba tunaweza kustahimili hata magumu tunayoyapita. Roho, tunaambiwa neno la Mungu, Bwana Yesu alisema, ninawaachieni huyo Roho ambaye ni mfariji. Roho anatufariji, anatufundisha, anatukumbusha. Sasa wakati huo wewe fikiria vitu vyote hivyo vya muhimu vitatu havipo. Pamoja na hayo, Roho anatufundisha kuomba. Wakati huo uombe kivyako vyako. Tena tunaomba Bwana Yesu, neno la Mungu linasema tunaomba isivyompendeza Mungu, kwa sababu hatujui jinsi ya kuomba. Ni Roho ndo anayetusaidia. Sasa kwa wakati huo Roho hayupo wa kukusaidia uombe kama kwa mapenzi ya Mungu. Pili, Roho wa kukufariji. Mateso, kumbuka bado duniani kuna mateso. Kwa hiyo it's very easy ku give up unapokutana na mtu anakuambia kwamba unakufa au unamkana Yesu. Majority watamkana Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu linaendelea kusema huo ndo ole wa pili umekwisha pita, tazama ole wa tatu unakuja. Kwa hiyo huu ndio tulizungumzia ulikuwa ole wa pili. Mstari wa 15 unaendelea unasema, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikasema, ufalme wa dunia umekwisha kwa ufalme wa Bwana wetu wa Kristo wake, naye atamiliki milele na milele. Sasa hivi Yohana anaangalia kule mbinguni, anasema na wale wazee 24 waketie mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakageuka kifulifuli wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, ulioko na uliyekuweko, kwa sababu umeutwaa uweza wako ule mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika hasira yako, nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na waharibu hao waiharibio nchi. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Kwa hiyo kama wapendwa, nilivyowaambieni kutoka mwanzo kwamba kipindi hiki chote cha dhiki kuu watakatifu wako mbinguni.
Unaona hapa tunaambiwa hao wazee 24. Wazee 24 ni wanadamu. Soma Biblia yako toka mwanzo, popote ambapo mtu ameonyeshwa maono ya kuwa mbinguni, wazee 24 hawaonekani mpaka kitabu cha Ufunuo, na wanaonekana kuanzia chapter ya 4 ya Ufunuo, kwa sababu katika kipindi hiko kanisa linakuwa tayari liko mbinguni. Na inaaminika hao wazee 24, wazee 12 watakuwa wanawakilisha wazee wale wa zamani, yani Old Testament wazee. Mimi siwezi nikajua ni nani, lakini ni wale wazee 24 ambao Mungu mwenyewe anajua. Alafu wazee 12 wanawakilisha kanisa. Wazee 12 ni watu ambao wametoka katika kanisa. Kama watakuwa ndio wale 12 apostles sijui, au kama itakuwa ni watu ambao Mungu amewachagua sifahamu, lakini hawa ni wanadamu ambao wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Na hawa ndio wanasema kwamba imefika mstari wa 16, wanamsifu Mungu, wanasema kwamba hasira ya Mungu na mataifa wali, inasema wanamsifu Mungu, wanasema kwamba sasa ni wakati wa Mungu sasa kuadhibu wanadamu walioko katika nchi, wale wakubwa na wadogo ambao wameiharibu nchi. Ndio maana hekalu la Mungu sasa likafunguliwa huko mbinguni. Bwana Yesu awabariki sana. Natumaini mmepata kitu fulani, na Mungu aendelee kutufunulia mambo haya makuu ambayo yanatokea. Bwana Yesu yu karibu kuja sana. Last week nilipata barua kutoka kuna kikundi fulani cha Wakristo walioko Israeli. Huwa wana kila Friday huwa wananitumiaga kama email ya neno la Mungu na mambo ambayo yanaendelea kule Israel, na wameconfirm kwamba everything now is ready for the temple to be built again. Hiyo inaonyesha kabisa kuja kwa Yesu ku karibu. Yesu yu karibu, yuko mawinguni, yuko mlangoni, anagonga, mfungulie naye atakuja, atakula chakula na wewe. Bwana Yesu awabariki sana, ninawapenda, muwe na siku njema. Amen.